Perfect. One Mix TV, the house of music entertainment.
Bro, heshima yako.
Mzuka mwingi.
Kwema kwema. Happy birthday first of all, na kusherehekea kwako birthday ni mwaka wangapi kwenye game kwa wale ambao hawafahamu?
Ni mara nyingi lakini sinaga kawaida ya kuandaa sherehe, kuandaa party. Kwangu mimi mwaga ni vitu vya kawaida sana, lakini huwa tunapenda kuwajulisha makonki wote mashabiki zangu ili kupata tu zile wishes, lakini ile kuandaa kabisa mpati hivi watu ile wanabumbagika nini, huwaga sina kaida hiyo. Watoto wangu ndo waga wanasherehekea, labda wako shuleni au wako majumbani na vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo jana ni mwaka mwingine, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniruhusu kuona au kuongeza mwaka mwingine katika maisha yangu, so Mambas for life.
Okay. Natamani kujua ikifika siku yako ya kuzaliwa una participate vipi na familia? Najua unawapenda sana wanao, especially mtoto wako wa kiume, you love, yani unampenda sana mwanao. Natamani kujua huwa una participate vipi kwenye na familia ikiwa siku ya birthday yako.
Kwanza kama nilivyosema mwanzoni, sinaga mpango wa kusherekea. Alafu mara nyingi sana mitandao ya simu, mtandao wa simu naotumia ndio waga unanistua labda asubuhi kwamba heri yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo waga sio mtu wa birthday sana. Alafu hata ukinialika, hata washikaji zangu kwenye birthday zao mara nyingi waga na doji, waga si uzuri mara nyingi. Alafu imekuwa labda watu wa karibu kama watoto wangu ndio wananikumbusha, wanaweza kanifanyia surprise na vitu kama hivyo, ndio nikajua. Kwa hiyo kama watu wanakusurprise kwamba leo ni birthday yako, ina maana huna mpango nayo na huwezi kufanya mpango wote juu yake. Kwa hiyo unamshukuru Mwenyezi Mungu na unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie yale mahitaji yako. Kwa hiyo huwaga hakuna kikubwa kwenye hilo zaidi ya kumshukuru Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Mahitaji, yani binadamu kwenye maisha yetu tunahitaji vitu muhimu kwenye maisha ambavyo kila siku tunamlilia Mwenyezi Mungu. So natumiaga sana siku ya birthday yangu kumshukuru Mungu kupata mwaka mwingine. Sasa kama kanipa mwaka, basi nayo yahitaji nimlilie niyapate. Lakini pia hawezi kunipa bila kutoka jasho, bila kufanya kazi. So kama hivi 2020 mwaka wa kupiga kazi tu. Shana, ndio maana ni ngoma juu ya ngoma kama unavyoona Bumba, tumesha shoot video ya ngoma nyingine, Mambas Entertainment. Kuna ngoma kama leo hapa na ngoma nenda studio Free Nation saa 10 jioni nafanya na Nay wa Mitego ambao ni ngoma yangu. Kwa hiyo ni kazi juu ya kazi. Kuna ngoma nyingi sana. Kwa hiyo 2020 kuna ngoma back to back. Kwa hiyo siwazi ikitoka Bumba nitoe nini, niandike nini, bali kila kitu kinakuwa recorded. Yeah, man.
Bila shaka nikimsikia Nay wa Mitego, nikisikia Studio Free Nation napata kabisa ladha ambazo sisi tunazijua kutoka kwa Konki. Bro, tumemiss zile midundo yako na naona umeamua kutuletea na umeamua kutukomesha kabisa 2020. Tutegemee kuna utaswitch kwenye mziki ambao upo kisasa zaidi, kwa maana hizi wanazozifanya wasanii wa sasa hivi kujaribu kuswitch kwenye ule mziki wa mtaani, kwa maana kufanya reggae, say singeli, trap music. Je, utaswitch huko au tutaendelea na test yetu ile ile?
Mimi nafikiri sasa hivi nimekuja na Bumba. Hapo katikati nimefanya konki ambayo ni trap, nimefanya power ni trap. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba naweza kufanya kitu chochote. Mimi hata reggae, hata dance naweza kufanya. Lakini ni kwamba nimerudi kwenye back to business, kwenye biashara yangu ya East African beat, mibiti midundo ya Kiafrika kuchezeka, ndio hiyo Bumba. Kuna ngoma zingine tayari ziko mbili na hii inayoenda kurekodi leo na nini ya tatu. Kwa hiyo ni katika mapigo yale kama ulivyoona hata P-Funk Majani baada ya kuingia YouTube na kuiona video ya Bumba na ngoma yenyewe, akanishout akaniambia ni bonge ya ngoma, baki humu humu, usifanye tena trap, ni baki mle mle. Na maana super duper producer, international producer ka P-Funk appreciate, na unaona mtaani Bumba inavyoenda vizuri, siku 4 siku ya 5, lakini kila mtu anaielewa. So nabaki kwenye East African beat. Ninachotaka sasa hivi ni kuiteka Afrika, kupiga tour ndefu sana Afrika nzima, kwa sababu Kenya, Afrika Mashariki na Kati mimi najulikana Zambia, wapi, Burundi, Sudani, Rwanda. So walinimisi pia. Kwa hiyo nafanya muziki ambao si kwa fresh wa Tanzania au wakubali wa Tanzania, bali nataka kurudi kwenye soko langu la kipindi kile nilichoweza kujulikana Afrika Mashariki na Kati, kama nilivyotoa nyimbo Mpenzi na kupenda mpenzi usiyependa chabo shana, ile ndio ilinipeleka viral Afrika Mashariki na Kati. Sasa nikabakiza kujulikana West Africa ambako ndio Nigeria, Ghana, Togo. Shanaelewa. Kwa hiyo sasa nahitaji kuvuka huko, shanaelewa. Kwa hiyo hiyo ndio target ya business chini ya Mambas Entertainment.
Okay. Mambas Entertainment ina wasanii wangapi mpaka dakika hii?
Ya mpaka sasa hivi kuna msanii mmoja, lakini Siwezi kuahidi kwamba tutakuwa na wangapi, lakini sasa hivi kuna mmoja. Kwa hiyo tunaweka nguvu kwa mtu mmoja, tunaendelea na vitu vingine. Hatutaki kuwa wengi. Mamba zina vitu vingi na mambo ya promotions. Mtu akiwa na biashara yake, ana baa yake, ana klabu yake, ana duka lake, anahitaji matangazo, biashara yake anataka iwe known, ijulikane. So we do. Shana pia Mambas Entertainment inaandaa matamasha. Mimi naweza nafanyaga naelewana wasanii wawili watatu, tunaenda Bukoba, tunaenda Musoma, tunaenda wapi. Ushaelewa? Kwa hiyo ina vitu vingi. So unapokuwa na wasanii wengi afu anakaa foleni, mwisho wa siku huwa ananiweka tu, ananiweka tu. Na unajua wasanii wa Tanzania waga wako hali kujulikana. Wakati Afrika no hali ni Afrika.
Vumilia.
Wao wanataka tu leo kasaini mkataba, kesho awe star. Kwa hiyo mziki hauko hivyo. Mziki sio kama mkojo, ukijisikia tu unakojoa.
Pia tunaona nadhani utakuwa na mpango wa kumwendeleza mdogo wetu ambaye ndo generation yetu sisi ambao leo tunaongea na wewe bro. Umeanza kufanya mziki tukiwa wadogo sana. Mwanao naye amekuja kwenye njia hizo hizo za kutaka kufanya mziki. Je, utamwendeleza?
Ya, kwa sababu aligoma shule, kwa hiyo huwezi kumlazimisha ngamia kunywa maji wakati ana kiu. Unaweza ukampeleka kwenye majani akala majani, lakini huwezi twende kisimani au twende ziwani ukanywe maji, unaweza ukampiga kwa fimbo akafika pala asinywe. Kwa hiyo msikilize, muitikie, labda hana kiu. Kwa hiyo ninavyoona yeye hana kiu na elimu. Ushaelewa? Kwa kama ana kiu na elimu, kwa hiyo tumeshamwacha afanya ambacho yeye anakitaka. You never know. Kwa hiyo nimeshambrace na wako studio na Dully Sykes wana record, so ikiwa kazi iko tayari watanijulisha, na mimi simbani kufanya kazi na mtu yoyote. Hata akipata lebo yote kufanya mziki, wafanye mziki, ili mradi tuawe makini na mikataba. Hilo ndio swala la msingi. Asije akasaini mikataba bila kuomba ushauri kwa watu kama wasanii wengine, alafu mwisho wa siku mkataba unambana, anakuja anahitaji msaada wakati tayari ulishatia wino. Wino na ule na ile signature yako na dole gumbo lilo sign alifutiki babu. Labda kwa kumbembeleza yule aliyekusainisha mkataba. Kama ni miaka 10 utakaa pale, kama uko Segerea vile au uko Keko gerezani mpaka miaka 10 fanye nini? Mpaka miaka 10 isha. Otherwise ukitoka kabla mkataba hujaisha basi unapelekwa mahakamani na inabidi utoe fine. Kwa hiyo anatakiwa awe makini, asifanye makosa kama wasanii wengine Tanzania walikuja da wakakurupukia mikataba wakapata umaarufu, hawana kitu, alafu bado wamegoma kuendelea na hizo lebo. So hawezi kufanya biashara na lebo nyingine wakati tayari uko chini ya mkataba na kampuni nyingine.
Hapa tukiwa anazungumzia hapo, nadhani unamzungumzia Baraka Da Prince. Baraka Da Prince alikuja da, akaja akasainiwa Rockstar, mwisho siku akaja akazingwana Rockstar, mwisho siku maisha yamempiga chini. Asu watu wanavyosema. Yeye mwenyewe anajitetea, anaona maisha yake yako sawa. So kuna story behind ya Baraka. Bro, unamfahamu vizuri Baraka, wapi alikotoka, Mwanza na nini. Kipi ambacho unawashauri wasanii ambao wanakuja sasa hivi, especially wa mikoani? Wadaa kidogo at least wanazipata zile info kwamba unatakiwa uwe hivi vipi na vipi uweze kusaini hizo contract, usiingie kwenye mtego.
Tatizo kubwa kwa wasanii wa Tanzania, kila siku nasema, mimi toka 97 naanza mziki nilikuwa simtegemei mtu kwenda kumwomba mwanangu, yeye naenda studio nichangie nauli. Naomba studio. Kipindi hicho sisi tunaanza mziki, kurekodi wimbo mmoja ilikuwa shilingi 10,000. Album kama ni nyimbo 20 200,000. Ushanielewa? Mpaka wakina Masaje tulikuwa tunarekodi nao shilingi 10,000. Ukirekodi single 15,000, album anakupunguzia inakuwa 10,000 10,000. Kwa hiyo nyimbo 10 laki, nyimbo 20 kwa nyimbo 200,000. Lakini sikuwa na tabia ya kwenda au kwenda kuomba kwa watu nisaidie hela ya kuingia studio, nisaidie hela ya video, nisaidie hela ya mavazi. Hayo ndio maisha yangu mpaka sasa, ndio maana hujawahi kusikia Dudu Baya Mamba oili chafu mpaka sasa hivi ni Konki Master, kwamba yuko lebo ya mtu yoyote. Huwa anaingia studio kwa wakati baada ya mimi kutoka jasho kutafuta cha kwangu. Sio, umeshanielewa? Sasa tatizo linalokuja kwa wasanii wengi wa hapa Tanzania, ndio maana ndio taifa linaloongoza kwa kuhamahama lebo. Leo yuko TMK kwa Said Fella, kesho nimedhulumiwa, kahamia Tip Top. Tip Top nimedhulumiwa, kahamia lebo nyingine, nimedhulumiwa. Kwa nini? Hawa wasanii wanaenda kwenye hizi lebo hawana kitu. Unakuta mtu hata alaba hana, mavazi hana. Kwa hiyo anaposainishwa mkataba yule mtu akutolei sadaka babu. Kwa hiyo hata la kwanza huna pa kulala. Sio, umeshanielewa? La pili hauna hadhi ya kisanii, yani huna mavazi, huna nini. Kwa hiyo yule jamaa anaanza la kwanza kumpigisha pamba yule mtu, ina maana anakuwa anaandika. La pili kwenda studio, nauli za kwenda studio, lunch, sijui breakfast asubuhi, jamaa anaandika. Unahitaji simu, ukae kwenye Instagram, jamaa anaandika. Inafika hatua sasa video analipia na kila kitu. Mpaka sasa unakuja kutoka, gharama ni ndefu.
Mwisho wa siku sasa mmeshaelewana katika kila dili msanii labda anachukua 10,000, 10% au 20%. Ina maana kwenye laki msanii anachukua laki 20,000. Anaye manager anachukua 80,000. Kwenye milioni msanii 200,000, anaye manage 800,000. Ushanielewa? Sasa wasanii wa Tanzania wakishakuwa na jina, kashalizika na lile jina, sasa anataka kuanza kiburi, bwana yeye unaninyonya, unaninyonya. Before hakuona kunyonywa, alikubali mwenyewe bila kushikiwa bastola. Hilo ndio tatizo. La pili, inaenda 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 inaenda. Kwa hiyo anajikuta kwamba kashasainishwa mikataba minne. Anaona kwamba miaka 4 mimi tu nakuwa napiga show alafu jina kubwa sio, lakini alisaini yeye mwenyewe. Kwa hiyo wajifunze kutokuwa na kiu ya kupata umaarufu. Wajifunze kuna vitu kama ghetto, kuna la kulala, kuna vitu kama simu, kuna vitu kama mavazi. Unaweza ukatafuta kibarua na ukajivalisha mwenyewe, ukawa unatoka kwa. Kwa hiyo mnavyokutana na kampuni au management, mnaanzia kwenye kurekodi. Bwana studio nitalipa, video nitalipa, lakini tunaanzia bwana, wewe mimi nitachukua 40, wewe 60. Au wewe 50, mimi 50. Lakini pa kulala unapo una shughuli zako ya kukuingizia vibarua vipo, uhakika wa kula asubuhi, mchana, akikwambia njoo Sinza Fast una nauli yako, njoo Tegeta sijui nenda kwa T-Touch, nenda kwa Makochari, una nauli yako. Lakini wewe kila kitu unalia. Mfano mzuri mwingine ni kwamba kuna tabia za wenye lebo. Ili akuoe milele, anaweza kwambia sasa una jina kubwa bwana, kuna ndinga, unafaa uwe na gari. Sasa wewe ukoo mzima hujawahi kumiliki gari. Kwa hiyo unasema poa poa, lile gari kanunua mtaani kwa mtu, alafu anaenda kulipimpi, linatiwa limu mpya, tairi mpya, taa mpya, kila kitu, sofa set mpya ndani. Mwisho wa siku unageu una mbili gari milioni 25. Na kweli ukiingia kwenye internet unakuta milioni 25 unaliona ni jipya kwa sababu wewe ni mshamba. Kumbe gari mtu kanunua milioni 8 mtaani. Kalipimpu milioni 10. Yaani kama 8 milioni 2 kapimpu inakuwa milioni 10. Sasa unaanza kulifanyia show lile gari. Kila dili linaloingia yeye anakata hela yake. Kila dili inaenda. Mwisho wa siku sasa katika lile gari umekwama mafuta. Bosi. Gari la, kwa hiyo unaendelea kuwa mtumwa tu pale pale. Gari haina mafuta. Bosi, sijui nataka kwenda service. Anatoa huko anaandika, anaandika. Kwa hiyo unajikuta msanii ni mtumwa au kaolewa na huyo jamaa bila yeye kujielewa. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ndio inayosababisha kwamba leo kuna msanii mkali anapotea kwenye game kwa sababu akihama lebo hii, akienda lebo nyingine, ile lebo aliyohama inaanza kumzima. Inaanza kupiga simu kwenye vyombo vya habari. Bwana mbanieni huyo, msipige ngoma za mpaka Iringa, mpaka Mwanza, mpaka wapi. Ndio maana unaona watoto wadogo wanapotea kwenye muziki kwa sababu waliko hama ndio wale wale waliowainua ndio wanawazima kimuziki. Unazimwa kama mshumaa. Yeah.
Jumamosi, mdogo wako sidhani kama utamtupa, hata kama alitoka kwenye lebo ambayo alikuwepo mwanzoni, ila ni mdogo wako, ataendelea kuwa mdogo wako kwa sababu wewe ulishatangulia kwenye game. Harmonize alikuwa anazindua albamu yake, au sio? Na sijaona kama umealikwa au kama ulialikwa maybe uliukataa mwaliko.
Hilo sitaki kuliongelea sana sasa hivi. Lina muda wake mwafaka wa kuliongea, tutaongea next time.
Okay. Pia una kipi cha kumshauri kama kaka mkubwa? Kaka, tunarudi pale pale kwenye kaka.
Nikianza kumshauri nitarudi kwenye swali lako la mwanzo. Tutafutane siku nyingine, au sio bwana? Perfect TV tutazungumzia hilo kwa sababu hilo ni exclusive, linahitaji upana na maelezo mengi sana.
Okay, poa. Nakumbuka kipindi kile ambacho Konki alikuwa anaongea sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna dogo alijitokeza. Nadhani unamkumbuka dogo alikuwa anajiita Snyder. Mtoto mmoja yuko Iringa pale. Alikuwa anakudisi sana.
Sasa kwanza sitaki hata kumuongelea mtu ambaye hajulikani.
Ulizipata.
Siwezeki kuzungumzia kitu ambacho sikijui. Yaani simjui wala sikumsikia, kwa hiyo potezea hata simjui kabisa.
Nazungumzia watu ambao huwa wanajaribu kutumia nafasi ya kutaka kutumia jina lako kwenye ngoma zao kukudisi wewe.
Unajua harakati ninazozifanya mimi, kila msanii anaziogopa, anajua ni nzito, kwa sababu ninavyozungumza ukweli, hadi kuna watu kwenye media wanadili na kuwagandamiza wasanii. So ninapozungumza mimi, wana uwezo wa kubana kucheza mziki wangu kama unavyolijua. Kwa hiyo kuna wasanii hawako tayari kwenye hilo, na ndio maana wanaishi kwa hofu kama swala. Umeshanielewa? Mimi na moyo wa simba, umeshanielewa bwana? Mimi ni kiboko, kwa hiyo siogopi. So no more fear. Kwa hiyo mwingine anaweza akachukulia kama hii ni kiki, lakini hii ni riski. Ushanielewa? Hii ni riski. Game ilipofikia unaweza ukatiwa hata sumu.
Channel unaweza ukakutana kitu chochote kibaya, unaweza ukapoteza dili, michongo kibao, kwa sababu tu watu wamekaa, huyu bwana anatuharibia mingo, anatuharibia mingo. Ni sawa sawa unavyoona hata waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla ambavyo ana vita kubwa kuliko mawaziri yote kwenye baraza la mawaziri la Rais Magufuli, kwa sababu yeye kagewa wizara ya maliasili na utalii, lakini ni wizara ambayo ina machafu mengi ya ufisadi wa kuua tembo, ushanaelewa, kuua maliasili za kitaifa, na wanaohusika ni vigogo, ni matajiri wakubwa. Endapo tu anavyofuatilia yeye, akishapeleka bungeni ni hawa au kwa rais ni hawa, wale jamaa wana maisha. Ushanaelewa? Kwa hiyo walipo wanamuinda wamuue, sio nalijua hilo dogo. Na ndio maana waga anasema, na ndio maana kagewa ulinzi na Rais Magufuli muda wote analindwa Hamisi Kigwangalla, kwa sababu yeye ni waziri ambaye kagewa ile sehemu, mawaziri wengine wote waligewa ile wizara wanaogopa. Ndio maana Magufuli kawatumbua kamweka yeye. Sasa huyu Mnyamwezi yeye kajitoa mwanga, anafuatilia, hakuna tembo wala mtu yote anayefanya ujangili, na bado ana siri zote za watu waliofanya ujangili miaka hiyo, na ni wenye fedha, na mpaka wale wa nje, si wazungu waliodili nao, na mpaka wengine bado wako serikalini. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye issue kama ile, kufa ni muda wote baba. Na ndio maana hata Waziri Kigwangalla alipopata ajali kalazwa Muhimbili pale, Ikulu ilitoa oda, hakuna mheshimiwa yote kwenda kumwona hospitali kwa sababu ya usalama wake. Kwa hiyo kuna vitu riski kwenye maisha ambavyo mtu mwingine hawezi kuriski. Kwa hiyo we are completely different.
Unafanya kitu gani ili kujilinda wewe mwenyewe, kujiprotect ili yasikukute?
Niko makini, simwamini mtu yoyote, simwamini rafiki yoyote, simwamini msanii mwenzangu yoyote. Popote ukinikuta wasanii, mambo vipi, poa poa, kwa sababu msanii unaweza ukagoma dili ya milioni 5, yeye akaenda kwa 100,000 au 500,000 au milioni. Msanii unaweza mkawa mnapanga mipango ya harakati, hapo hapo katekenya simu kwenye message, anapiga simu, anatuma message upande fulani ili yeye ngoma zake ziwe zinapigwa. Kwa hiyo mfano mzuri nikwambie, Bob Junior mpaka leo asikiki kwenye game kwa sababu wakati ana Shallow Records kuna msanii alikuwa pale pale studio akawa anazungumzia bifi yake na Diamond huko akiwazungumzia Clouds hivi na hivi, lakini msanii huyo alimrekodi sauti akaituma Clouds, ndio maana mpaka leo msikii Bob Junior. Kwa hiyo wasanii ni masnitch, fake niggas. Kwa hiyo mimi simwamini sana msanii zaidi ya mambo vipi poa, lakini kwenye 18 zangu huwezi kusogea, lakini kusalimiana kibinadamu kwa sababu ni wajibu is okay. Ushanielewa? Pia simwamini mtu yote, iwe demu aje kwangu mzuri kiasi gani, ile mpampampa nikajua nimeoa epo, nimepata epo, kumbe ndio umepata corona. Kwa hiyo hiyo vitu havipo. So mimi na ulinzi mkubwa sana wa Roho Mtakatifu, wa Yesu Kristo, wa Mtume Muhammad pamoja na Mwenyezi Mungu. So you punch me once, I punch you triple. Ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeah.
Ningependa wewe mwenyewe sasa nakukabidhi mic uzungumzie ngoma zako hizi tatu ambazo umezitoa, kwa sababu hatujapata nafasi ya kuzungumza naye toka umezitoa hizi ngoma tatu kwa mwaka huu. Uzungumzie zote kwa pamoja, then watu watazipataje? Najua ngoma hazipigwi kwenye radio mbalimbali, lakini zinaendelea kuwepo na zitaendelea kudumu kwenye game kwa sababu tulikuwa tunahitaji hizo test. So nakukabidhi mic ututambulishe ngoma zako zote tatu, watu wanazipataje na wanakupataje pia.
Yeah, kwenye Instagram watu wasinifollow kwenye Dudu Baya TZ, hiyo nilishachana nao kitambo. Kwa hiyo mkimuona kwenye Instagram kuna mtu Dudu Baya TZ ni fake, sio mimi. Instagram yangu ni Konki 3 Master. YouTube channel yangu ni Konki 3 Master. Ukiingia pale utakutana video ya bomba, video ya pokea simu, video ya power, zote ziko pale. Kwa hiyo subscribe, utakutana mawe yote pale. Kwa hiyo any news about Mambas Entertainment, about Konki Master, utaingia YouTube channel yangu pale ya Konki 3 Master. Endelea kusubscribe hapo, uendelee kubumbagika. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. I am Konki, Konki, Konki Master.